Jina langu ni Nicodemus Thomas Mushi. Mimi ni meneja uhusiano na mawasiliano Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania makao makuu. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TPA Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, tuko hapa bandari ya Mtwara kushuhudia kuwasili kwa vifaa hivi, vifaa ambavyo vinakuja kuongeza uwezo wa kiutendaji katika bandari hii ya Mtwara. Huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara katika bandari hii mwezi Septemba mwaka jana, ambapo pamoja na mambo mengine alitembelea bandari na kukagua matokeo ya utekelezaji wa uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, uwekezaji wa takriban shilingi bilioni 157. Mheshimiwa Rais alitaka sasa baada ya uwekezaji ule kufanyike uwekezaji mkubwa wa vifaa ili basi kazi iweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Mtakumbuka kwamba kabla ya uwekezaji uliofanyika hapa, uwezo wa bandari hii ilikuwa ni kuhudumia meli na shehena takriban tani 400,000 kwa mwaka. Lakini baada ya uwekezaji uwezo huo umeongezeka hadi kufikia zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo uwekezaji huo sasa ulihitaji vifaa ili kazi iweze kufanyika kwa ufanisi, na sisi tunatekeleza. Tumehamisha vifaa kutoka baadhi ya bandari zetu, bandari ya Tanga na bandari ya Dar es Salaam, tunavileta hapa ili kuipa uhai bandari hii iweze kufanya kazi kwa mwaka mzima kwa ufanisi zaidi.
Ujio wa vyombo hivi viwili tunatarajia katika bandari yetu kuongeza ufanisi katika utendaji wetu wa kazi. Kama tulivyosikia hapo awali, bandari yetu baada ya kufanyiwa maboresho makubwa katika miundombinu, uwezo wa utendaji kazi wetu uliongezeka kwa kuhudumia shehena. Kwa hiyo ujio wa vifaa hivi tunatarajia utaongeza zaidi ule utendaji wetu wa kazi kwa kupunguza siku zile ambazo meli ilikuwa inakaa katika gati zetu, na pia inaweza kuwa ni kichocheo zaidi kwa watu wengine au shipping line kutumia bandari yetu, kwa kuwa itakuwa imeimarika zaidi kwa kuwa na vifaa vingi vya utendaji wa kazi.
Kwa majina naitwa Engineer Humphrey Kiwia, niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa huduma za uhandisi. Tuko hapa kuwapa maelekezo kidogo kuhusu mitambo hii miwili inaitwa Mobile Harbor Crane, ambapo moja ina uwezo wa kuhudumia tani 100 na Mobile Harbor Crane nyingine ambayo imetoka Tanga ina uwezo wa kuhudumia tani 63. Kwa mitambo hii inaweza ikabeba mizigo mbalimbali, container, loose cargo na kadhalika.